Mbalimbali walizungumza haya wakati wa warsha na vijana zaidi ya 200 kutoka kaunti ya Kisumu, ambapo ilifahamika kuwa vijana wengi wanajiingiza kwenye uhuni na wizi kwa sababu ya ukosefu wa ajira pamoja na malezi mabaya, walioshauri kutumia fursa zinazotolewa na serikali ili kujitafutia angalau biashara zitakazowatoa kwenye uhuni huo.
Apart from unemployed, zingine zinakuja kuto kulingana na some of them are out of poor parental care. Like tukiangalia the informal settlements around Kisumu, in Obunga, Nyalenda and Manyatta, wazazi wengi wanalewa. So unapata na hizi places zenye hao watoto wanaishi kuna walevi na place kuna pombe inauzwa hapo, watu wengi hukuja. So unapata hawa watoto, they interact with different people in their houses or in their homes or where they stay. So I can advise them that wache kutumiwa, like more so during this season of electioneering. I advise 'cause unajua pesa ukipewa uende upewe pesa mahali, si lazima uende utende sanga ama uuliwe mahali ama uharibu mahali. Wewe unaweza chukua pesa urudi kwako.
The crime does not pay because ideally we have youths who are learned, they're trained, and they can build the nation using the skills that they have. And getting into crime or following people who pay some token of amount or some small amount to either perpetuate or push the crime does not add value. So what I can tell the youth is that based on the skills that they have, they can join different sectors and they can also use the skills, either the media, the government is also rolling out several problems, including the Nyota. Those particular small tokens that are coming on board, they can either join hand together and come up with an initiative that can actually add value to them.